Seti ya waamuzi wanne wakiongozwa naye Pilato wa mchezo Josephine Wanjiku Wanjiru kuweza kuzitafsiri sheria zote 17 na hata ya 18 unaongezea busara ile. Kikosi cha Mwalimu Anthony Ahulia, lakini leo atakuwa anasaidiwa naye Simon Wagema. Mfumo ni wa 4-3-3, mabadiliko ni 6. Upande wa kocha Robert Matano, the only lion in the jungle, badiliko ni moja tu, amepumzishwa Ronald Sempala, ameanzishwa Lloyd, ameupiga kofi mpira ule, anakimbilia Clinton Asiago, amemtoka Vaindi Nambesa. Clinton Asiago alikuwa na finesse nzuri, Clinton Asiago, wow, akamwacha Hoi bin Taban Vaindi Nambesa, lakini alikuwa anataka kufinesse na kuweka pembeni kule juu na kuificha mali ile kabisa. Wow, Clinton Asiago. Metano nzuri Dennis Murunga pembeni ukamepanda Kevin Munika Musamali. Kevin Munika na paa juu ya mtambao ule wa panya. Wow, likambabatiza Victor Okello Odhiambo na kupaa juu ya mtambao ule wa panya. Anaanza naye Wayne Davin Otieno Messi. Benjamin Murimi Mosha ameingia uzuri, leta ndani huku, amefanya makosa. Oh! Amejaka panzi pale John Otieno, lakini ni Benjamin Murimi Mosha. Wametoka kwao mpaka kwa wapinzani, hatimaye anafungua akaunti yake ndani ya Sofapaka. Benjamin Murimi Mosha ilionekana kwa hafifu hivi, akisema kuwa na kuwapongeza baadhi ya mashabiki waliotokea mpira huu. Pasi ya upendo yake Wayne Davin Otieno, shuti lake Benjamin Murimi Mosha. John Otieno Toldo umeenda ukampita na kujaa ndani ya kamba zile, wakitangulia Batoto ba Mungu Sofapaka. Anaingia uzuri tena Baron Ochieng ametumia mkono kuishia kwa jicho lake Kevin Munika Musamali. Kadi ya njano ya kwanza ya mchezo akilishwa Baron Ochieng. Cheza uzuri Kenneth Simeon Nyamwaya, mlinzi huyo wakati pasi imefika, mtu amepigwa mtama, wameachiwa advantage ile, bado Bidco United anakataa Brandon Nathan Obiero, Kenneth Simeon Nyamwaya, lakini tayari kulikuwa na ikabu pale. Walianza uzuri, beki yule Kenneth Simeon Nyamwaya akatandika reli pale John Otieno, mwamuzi akaachia advantage ile, lakini baada ya hapo alikuwa ameunawa mchezaji yule Clinton Asiago, alikuwa ameunawa mpira ule. Humphrey Ochieng Mieno baba naondoshwa naye John Otieno Nyango, na wakati huo huo dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika ndani ya uga wa Dandora. John Otieno Toldo huenda kalaumiwa kutokana na goli lile, alitaka kuudaka ni kama anazima moto, lakini mwisho wa siku mpira ukampita na kujaa ndani ya kamba zile. Eugene Kutwa, mwamuzi wa mezani Edwin Ouma kuhakikisha kuwa tupo vizuri. Karibuni tena ndani ya dimba la Dandora, karibu sana kwa ligi kuu Kenya, ikiwa Sofapaka wapo mbele goli 1, Bidco United 0, ikiwa ni raundi ya 15, mechi ya mapema kabisa ya ligi kuu Kenya. Ni funga kazi mwaka 2024, tunamalizia malizia kabisa mwaka huu. Mimina ndani, Derek Mwanza analeta far post kule, cheza kichwa uzuri, bado hujajaa ndani ya lango, imejaa ndani ya lango John Otieno. Wow, kichwa kama mshale mpaka ndani ya kamba zile, wanapata goli la pili baada ya kuletwa ndani uzuri na Derek Mwanzi, akaenda juu John Otieno yule kucheza kichwa na kufunga goli lake la pili la msimu. Ilinyunyizwa uzuri, akaenda back post kule kuweza kucheza kichwa, lakini safu yao ya mbele wameteleza. Victor Okello Odhiambo anaingia uzuri sasa, Clinton Asiago, Clinton Asiago poteza bwana, kaishia Kubusu nyavu zile za kule pembeni, zile za nje zile. John Otieno amerejea, amebaki chini tena. Simon Munala Buko anajaa uzuri. Simon Munala cheza na Asiago, amekosa Clinton Asiago. Wow! Lakini anapongezwa na kumiminiwa sifa kede kede ni mlinzi yule Vaindi Nambesa. Mwisho wa siku Clinton Asiago akakosa kumakinika zaidi na kupaisha mpira wake kule juu ya nyavu, na baada ya hapo akaenda kupongezwa Vaindi Nambesa ambaye alikuwa anamsumbua msumbua tu striker yule Clinton Asiago. Naongeza dakika 7 za nyongeza, lakini Derrick Mwanzi amelishwa kadi ya njano kwa kupoteza muda, na kadi ya njano sasa imetoka kwa mzoefu yule Humphrey Ochieng Mieno More. Huyu naye pia anatokea familia ya soka, anaye kakake mdogo Evans Ochieng Nyoka yule. Hii ya soka hii, Humphrey Ochieng Mieno, lakini pia yupo Evans Ochieng Nyoka yule, jina la utani ambao anapiga kabumbu, kilishwa kadi ya njano Humphrey Ochieng Mieno baba. Au ni Zizo wa FIFA Best. John Owira Otieno nyosha fataki ile, unakosa kulenga dira, umenyumbuka kweli kweli. Brandon Nathan Obiero, jaribio la mbali, tarumbeta yake John Owira Otieno anafuata tu utoke Donato. Na wakati huo huo Pilato wa mchezo bibie Josephine Wanjiku Wanjiru anasema kuwa 97 hizo zimetosha. Brandon Nathan Obiero amepata clean sheet yake ya 4, kipongeza na kumpongeza pia captain wake Humphrey Ochieng Mieno, lakini Derrick Mwanzi alipiga maridadi kabisa kwake John Otieno, lakini inatamatika kutoka uga wa Dandora. Sofapaka magoli 2, Bidco United 0. Umekuwa nami Charles Onyango Mabululu, hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.